Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi chetu kizuri cha ndoa ya Biblia. Hii ni sehemu ya pili ya somo la ndoa ya Biblia, na katika siku ya leo tutakwenda kujifunza au kutafakari juu ya upendo katika ndoa ya kibibilia. Tutaangalia upendo. Kwa hiyo ninaomba unifuatilie vizuri sana. Upendo katika ndoa ya kibibilia. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kuna aina nne za upendo. Aina ya kwanza au aina hizi za upendo katika lugha yetu ya Kiswahili haitofautishi sana juu ya upendo, yenyewe inatumia tu neno upendo, lakini katika lugha ya kibibilia ya Kiyunani ambayo iliandikwa Biblia katika Agano Jipya inatofautisha juu ya upendo. Kuna upendo wa Mungu ambao Kiyunani unaitwa agape, lakini pia kuna upendo wa ndugu ambao kwa Kiyunani unaitwa filio, lakini kuna upendo wa ndoa ambao kwa Kiyunani unaitwa eros, lakini kuna upendo wa mama na mtoto ambao kwa Kiyunani unaitwa storge. Sasa kwa sababu tunaongelea juu ya ndoa au upendo katika ndoa ya kibibilia, nataka nianze kuelezea juu ya upendo wa ndoa ambao ni eros. Ni upendo ambao unatajwa kama eros kwa ni neno la Kiyunani eros, lakini huu upendo ni upendo ambao uko kwenye ndoa. Ni upendo ambao ni wa msisimko. Mtu anaweza kumpenda mtu, labda leo nitatumia muda mwingi zaidi kumwelezea mwanamume vile anavyompenda mwanamke. Unaweza ukakuta mwanamume anampenda mwanamke kwa sababu mbalimbali. Huu upendo unapenda kwa sababu. Unaweza ukakuta mtu anapenda kwa sababu ya shepu ya mtu. Mtu anaweza akampenda mwanamke kwa sababu ya sura yake. Mtu anaweza akampenda mwanamke kwa sababu ya vile alivyo, sauti yake na vitu vingine ambavyo vinavutia, vinaweza kumvutia mtu akapenda. Ni vitu ambavyo vinaonekana au vinaweza mtu anaweza kusikia. Mtu anaweza akampenda mwanamke kwa sababu ya jinsi anavyoimba tu. Kama ni mwimbaji, vile anavyoimba mtu akavutiwa na ule uimbaji wake, na akafikia mahali akaona ya kwamba huyu yeye mwenyewe akafanya maamuzi ya kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu. Lakini kitu cha ajabu, upendo huu wa eros ambao kama jinsi ambavyo nimeuzungumzia, ni upendo ambao mtu anapenda kwa sababu, unapenda kwa sababu ya. Sasa upendo huu wakati mwingine huwa haudumu kwa sababu vitu ambavyo vinamvuta mtu hasa mwanamume kumpenda mwanamke ni vitu ambavyo vinaweza kubadilika, ni vitu ambavyo vinakuwa vya muda, sio vya kudumu. Mara zote haviwagi vya kudumu. Kwa mfano, mtu anapokuwa amempenda binti, anataka kumwoa kwa sababu ya shepu yake, anavutiwa na ile shepu yake. Baada ya kumwoa, shepu inaweza kubadilika kwa sababu ya maisha ambayo anayaishi au maisha yaliyopo. Kama alikuwa mwembamba, anaweza kuwa mnene. Kama alikuwa yuko saizi ya kati, anaweza kuwa mnene au anaweza kupungua, kutegemeana na hali ya maisha vile ambavyo huyu mtu anaishi. Kwa hiyo shepu inapobadilika, kama huyu mtu, huyu mwanamume Alivutiwa na shape kwa huyu mdada. Tayari unaona ni kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea, ya kwamba kutakuwa na kushuka kwa upendo. Lakini pia mtu anaweza akampenda mtu kwa sababu kama nilivyosema, kwa sababu anaimba vizuri, anaimba vizuri, ana kipawa cha kuimba, alafu akaamua ya kwamba huyu anafaa kuwa mume wangu. Akifika ndani ataimba? Hapana, hataimba. Akifika ndani utaona vitu vingine kabisa. Kwa hiyo ule upendo unaweza ukashuka kwa sababu ulimpenda kwa sababu ya kuimba. Wakati anapokuwa haimbi, ukitarajia kwamba labda akifika ndani atakuwa anaimba kila wakati, lakini akifika anaweza asiimbe na wala hataimba ndani, kutakuwa na majukumu mengine kabisa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hapo ule upendo utashuka. Inawezekana ni nini? Eros zimekaa katika vitu vinavyoonekana. Hata sura ya mtu pia inaweza ikabadilika wakati mwingine. Ulimpenda kwa sababu sura yake iko vizuri, ngozi yake ni laini, lakini kutokana na maisha mambo haya yanaweza yakabadilika na kufanya ya kwamba ule upendo ukashuka. Inawezekana ulimpenda kwa jinsi ambavyo anavovaa nguo, anavaa nguo zinamkaa vizuri, zinampendeza, ukavutiwa naye. Sasa yuko ndani amekuwa mbonge, amekula au amepita kipindi amezaa mtoto, sasa amekuwa mbonge sana. Sasa hata akivaa nguo hazimpendezi tena, ile hali iliyokuwa inakuvutia inakuwa haipo tena. Kwa hiyo hapa ndoa huanza kuingia kwenye changamoto, na ule upendo unapofikia mahali unashuka, yani huyu mtu mwanaume, hasa nimesema namuongelea zaidi mwanaume leo, ya kwamba anakosa msisimko kwa mwenza wake, anakosa msisimko kwa yule mdada, anakosa msisimko, yule dada anakuwa hamvutii tena. Kuna vitu vinaweza kuibuka kwa huyu mwanamume, akapoteza mawasiliano, akapoteza mwitikio, akapoteza ile hali aliyokuwa nayo kwanza, ambayo alikuwa nayo kwa sababu mdada alikuwa anavutia, lakini akafikia mahali akapoteza ya kwamba akawa hawezi kumfurahia tena. Kama alikuwa akimuona anaweza akamfurahia, anaweza akamkumbatia, anaweza akambusu. Hivyo vitu vinaweza kupungua au kuisha kabisa. Wakati mwingine kutokana na jinsi anavyomvutia, amekuwa tayari kujitoa, kutoa fedha, kumletea zawadi na vitu vingine. Pale mvuto unapokuwa umepungua, hivi vitu pia vinaweza kupungua au kuisha, na tayari vinaweza kuleta hali isiyo ya kawaida katika ndoa na kufanya ndoa iingie katika matatizo. Lakini sikia nikwambie, upendo wa Eros ni upendo ambao unaweza ukapungua, unaweza ukaisha kabisa. Lakini upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ambao ni upendo wa agape, ni upendo huu upendo wa Mungu ni upendo ambao unampenda mtu bila sababu. Unampenda mtu bila sababu yoyote, bila sababu yoyote. Ni upendo wa kuwajibika, ni upendo wa kumheshimu Mungu, ni upendo wa kimatendo, sio wa hisia. Jaribu kufikiria kwamba vile ambavyo Mungu anavyozungumza ya kwamba mtu anaweza kumpenda hata adui. Biblia inasema penda adui yako. Ni jinsi gani unaweza kumpenda adui? Unajua adui jinsi alivyo, unajua adui jinsi anavyoumiza, unajua adui yule asiyekutakia mema, adui anavyoweza kusababishia maumivu ya ndani, anaweza kusababishia huzuni, anaweza kusababishia aibu, anaweza kusababishia hasara. Lakini Mungu anasema ya kwamba mpende, mwombee, akiwa na njaa mpe chakula. Je, adui anakusisimua? Unaweza ukasisimka juu ya adui? Hapana. Lakini unaweza kumpenda. Haijalishi Hausisimki ndani, lakini utahesabiwa unampenda pale utakapomsaidia adui. Kama yuko uchi ukampa chakula, mbele za Mungu utaonekana umempenda adui. Pale adui kama yuko uchi ukampa mavazi, utahesabika ya kwamba umempenda adui. Kwa hiyo huu upendo wa Mungu ni upendo wa kimatendo. Biblia inaeleza ni namna gani ambayo tunapaswa kuwapenda wake zetu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Biblia inatufundisha jambo hapa ya kwamba ni jinsi gani tunaweza kuwapenda wake zetu. Niendelee ule mstari wa 26, anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Biblia inasema ya kwamba mwanamume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Uhusiano wa Kristo na kanisa, jinsi alivyolipenda kanisa. Kristo alilipenda kanisa likiwaje? Likiwa ni chafu. Mnapozungumzia juu ya upendo wa kanisa, Yesu anampenda mtu akiwa mwenye dhambi, anampenda. Katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 13 unasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu aliupenda ulimwengu sio kwa sababu ulimwengu ulikuwa ni mzuri, sio kwa sababu ulikuwa ni mtakatifu, hapana. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae akamtoa mwanae ili kila atakaye mwamini asipotee. Kwa maana Biblia inapoeleza kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu ukiwa ni wenye dhambi, akaweka mpango wa kutengeneza, akaweka mpango wa kutakasa. Katika mstari huu wa 29, nirejee tena mstari wa 25 na 29, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili kwa makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno. Alipenda kitu ambacho ni kichafu, alipenda kitu ambacho hakipendeki. Biblia inasema ya kwamba waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Upendo wa Mungu au neno la Mungu linawaagiza wa baba wawapende wake zao. Sio wawapende wake zao kwa sababu ni wazuri, kwa sababu wanapendeza. Upendo wa agape ni upendo ambao unapenda bila sababu. Unapenda bila sababu. Usianze kulaumu, mimi mke wangu yuko hivi, mimi mke wangu yuko hivi. Hapana. Wewe Yesu alipokupenda akakuokoa, wewe ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa ni mtakatifu sana, ulikuwa na sifa sana. Si Yesu amekupenda hivyo, akafa kwa ajili yako ukiwa mwenye dhambi, ili aondoe dhambi zako, ili uweze kuwa mtakatifu, ili uweze kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba hivyo hivyo wanaume wawapende wake zao. Sio vizuri kuwa na uchungu kwa ajili ya mke wako. Ufikie mahali ya kwamba uone huyu ni mke wangu, umpende. Biblia inaagiza umpende.
bila kujali madhaifu yake, bila kujali mapungufu yake, bila kujali vile alivyo, lakini mpende, umsaidie. Kama ni tabia umsaidie, lakini hali unampenda. Upendo wa Mungu sio upendo wa msisimko, ni upendo wa kuwajibika. Tunapozungumza juu ya upendo wa Mungu ni kusimama kwenye mstari wa wajibu. Kama ni baba, timiza majukumu yako, majukumu ya kutoa mahitaji pale nyumbani, majukumu ya kumtunza mke wako, ya kumpendezesha, kujali mahitaji ya mke wako, kumwambia mke wako maneno mazuri bila kujalisha vile halivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotimiza majukumu yako kama baba, kama mume, utakuwa umehesabika mbele za Mungu umependa. Sio lazima msisimko, hapana. Simama katika majukumu. Yaani huu ni uamuzi ambao mtu anaamua, unaazimia kutoka ndani ya kwamba mimi ninampenda, ninaazimia kumpenda mke wangu. Na ukimpenda utamtimizia majukumu yake. Ukimpenda utamtunza, utamlinda, utamshauri vizuri. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakitaka kukiona kutoka kwa wanaume. Sio vizuri kuanza kumtangaza mke wako, mimi mke wangu ni mbaya, mimi mke wangu ana tabia mbaya, mimi mke wangu hafanyi hiki, mimi mke wangu yuko hivi. Unaongea tabia mbaya za mke wako kwa watu, unataka nini? Taka watu wakwambie, ah, sawa, kama ni hivyo bwana muache. Kama ni hivyo bwana huyo muache, huyo ameshindikana. Kama ni hivyo bwana huyo ana tabia mbaya, muache. Unataka watu wakwambie hivyo? Alafu wakikwambia hivyo ukamuoe malaika, si utamuoa mwanadamu kama huyo? Naye akiwa ana mapungufu unamwacha, unaenda kuoa mwingine tena. Naye kwa sababu sio malaika na mapungufu unamwacha, unaenda kuoa mwingine tena. Ulimwengu utakuwaje kama itakuwa hivyo? Mpende mke wako huyo ambaye Mungu amekupa. Timiza majukumu yako wewe baba, zungumza naye vizuri, shughulika kwa ajili ya mahitaji yake, shughulika kwa ajili ya mahitaji yake, muangalie, mpende. Biblia inaeleza ya kwamba kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Unapopenda unajitoa. Akajitoa kulitakasa kanisa kwa maji na kwa damu. Mpende mke wako, ndivyo ambavyo Biblia inaagiza. Unapotimiza majukumu yako wewe baba, unaonyesha kumheshimu Mungu. Achana na mambo mengine kabisa, simama katika neno, azimia moyoni, mimi nitampenda mke wangu kwa sababu Biblia imeagiza. Kama eros ilishaisha, kama eros haipo tena, yale matarajio uliyokuwa nayo hayapo, simama katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake kulitakasa kwa maji na damu. Pende mke wako, timiza majukumu yako yote ya msingi. Unapofanya hivyo, Mungu atakubariki. Unapofanya hivyo, utakuwa umechagua kumheshimu Mungu. Nieleze kitu kimoja. Unajua ndoa. Nilieleza katika lile somo la kwanza, ndoa ni mali ya Mungu. Mungu ndio ameiumba ndoa. Mungu ndio ameitengeneza ndoa. Mume na mke ni watumishi ndani ya ndoa. Wewe mume, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ndani ya ndoa. Ndoa ni chombo cha Mungu. Ndoa ni taasisi ya Mungu ambapo watazaliwa watumishi wa Mungu pale, manabii, mitume, wachungaji, maaskofu watatoka pale.
Hakikisha kwamba unaitunza ndoa yako vizuri. Biblia inasema nini juu ya kuachana? Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wewe baba, wewe ni mwanadamu, usitenganishe. Wewe mwanamke, wewe ni mwanadamu, usitenganishe. Wewe mshauri, usitenganishe. Wajenge watu wakae pamoja, wavumiliane, watu wapendane, kila mmoja, hasa baba. Kama wewe ndio kichwa, wewe baba, onyesha njia ya upendo, alafu mama ataitikia. Kama kichwa, onyesha njia ya upendo kwa kumpenda. Lakini niseme pia ya kwamba baba, unapompenda mama, pia unakuwa umeipenda familia. Kwa mfano, mama anaweza kuwa na tabia ambazo sio nzuri sana, hata watoto wanaweza kujua kwamba tabia za mama zikoje. Lakini cha ajabu, pamoja na tabia hizo ambazo haziko vizuri za mama yao, watoto hawatakuunga mkono baba yao kumnyanyasa mama, hawataunga mkono. Ujue wakati wote unapomtendea mke wako vibaya, watoto wanasikitika wakati wote, watasikitika na hawatasahau mpaka watakapokuwa watu wazima. Kuna wakati nilikuwa naendesha semina ya vijana, uchumba hadi ndoa, nikawauliza vijana, ni kitu gani hautakifanya kwenye ndoa ambacho aidha baba yako au mama yako alikifanya? Walisema. Mwingine anasema kuna kitu fulani mama alimfanyia baba, mimi sitakifanya. Alifanya kitu kibaya juu ya baba. Mtoto anasema mimi sitakifanya. Ni binti ambaye yuko kwenye hatua ya kuolewa, anakumbuka jambo baya ambalo mama alifanya. Lakini wengine wanakumbuka jambo baya ambalo baba amefanya kwa mama, wanakumbuka, wanakuwa na maumivu ya ndani. Utakuwa baba mwema sana ikiwa utampenda mama wa watoto wako, ikiwa utamchukulia mama wa watoto wako. Mbona watu wanaishi na watu ambao wana changamoto ya katika familia, wanaishi nao na maisha yanaendelea. Nimalize kwa kusema hivi, naamini ya kwamba unaweza ukamchukulia mke wako. Naamini unaweza kumpenda mke wako. Naamini unaweza kumtendea mema mke wako. Na huo ni utumishi wako namba moja. Wewe ni mtumishi kwenye ndoa yako. Tumika pale, tumika pale. Ikiwezekana ifikishe ndoa yako mbinguni. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ndoa yake ukapate kuiponya Bwana. Neno hili likalete msaada kwa baba huyu, akasimame katika nafasi yake kama baba kwa ajili ya kuiponya ndoa yake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana.